St. Matthews Webuye katika hafla ambayo mwanahabari wetu Wanji Sostin anahudhuria. Hebu tuungane naye mbashara tujuze yanayojiri.
Shwari Ival na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa, na ni kweli kwamba tunakujia kwa njia moja kwa moja kutoka shule ya upili ya ACK hapa mjini Webuye, ambako katika kaunti ya Bungoma watoto washikadau watetezi wa haki za watoto wameweza kukongamana hapa ili kuadhimisha hii siku ya mtoto wa Kiafrika. Na pasipo na kunena mengi, jinsi unavyoona ni kwamba ninao watoto hapa, hebu tuweze tu kuwahusisha tuone ni yepi haswa ambayo wamefika hapa hii leo kufanya. Kwa utangulizi wa jina, tueleze waitwa nani na ni kipi haswa ambacho umesoma hii leo?
Kwa majina mimi naitwa Joe Masiza na nimesoma kwamba wanafunzi wanafaa wasome kwa imani. Wanafunzi wanahitaji kusoma kwa lugha ambayo wanaoelewa. Wasipoelewa watasoma vizuri. Alafu tena wanafunzi hawafai kupewa kazi mbaya. Wanafaa wapelekwe shuleni. Hawafai kuuliwa. Nilisoma tena kwamba kuna wale wanafunzi wa kitambo wanao waliuliwa katika kujaribu kujisaidia kuelewa masomo yao.
Shwari, shukrani bingwa hapo Ivali ameweza kunena vizuri. Hebu tuweze kuongea na binti hapa kwa utangulizi wa jina, shule ipi na ni kipi haswa ambacho nyinyi kama watoto wa Kiafrika mnasherehekea hii leo?
Kwa majina naitwa Maureen Awino, natoka shule ya upili ya St. Matthew. Siku ya leo ni siku ya kusherekea watoto. Kama tulivyoambiwa mwanzo, mwaka wa 1976, samahani, watoto waliweza kuuawa kwa sababu ya kupigania haki yao. So ilikuwa ni wakati wa mwezi wa sita tarehe 16 ambapo tunasherehekea siku ya leo mwaka wa 2024. Tunaikumbuka kwa maana wakati ambapo tulikuwa tunajitetea, watoto wale walikuwa wanajitetea ili wapate haki zao, walipata kuuawa. Lakini hii Forum for African Women Educationalist Kenya ambayo inasaidia also to save the children ikakuja kuweza kutusaidia ili sisi tupate haki zetu. Haswa sana watoto wengi tumekuwa tukiteseka, wengine hatujakuwa tukienda shuleni kwa sababu ya mambo mbalimbali ama mahitaji mbalimbali. Lakini tunashukuru maana wamekuja kutugundua, wamejua mahitaji zetu na haja zetu, ndivyo wakaweza kutukumbuka na siku hii ya kutusaidia sisi kama watoto wa Afrika.
Swafi, Swahili safi hapo. Ivali, kwa sekunde 40 tu, mlezi wao ama kijana hapa, kwa sekunde 40, labda wewe kama kijana wafikiri kwamba ni kipi haswa ambacho kinafaa kufanywa hapa Kenya kuhakikisha kwamba mtoto wa Kiafrika, mtoto Mkenya anapata haki zake?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru FAWE kutuwezesha kutuhusisha katika kongamano hili, kongamano la maana sana ambalo litawezesha watu wa Afrika kufungua macho yao na kuona ya kwamba ni watu wa maana sana, na ningependa pia kuwasihi vijana tuweze kuwasaidia wasichana wetu ili waweze kujua kwamba hao ndio pia watu wa maana, sio kama kale ambapo msichana.
Mtazamaji, moja kwa moja kutoka kaunti ya Bungoma tukiungana na mwanahabari wetu Sostin Wanji. Inapendeza jinsi watoto hao wanavyojiwakilisha na kuwakilisha hoja zao kuhusiana na siku hii ya mtoto Mwafrika.